Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Matumaini kwa Tanzania kwa sasa kidogo afadhali tuiangalie Yanga. Mechi ya Jumapili. Mechi ya Jumapili. Mwandishi, ukiwaangalia Yanga mechi ya Jumapili ambao wanaenda kucheza, wanaenda na visasi. Lakini pia vile vile wana advantage ya kwenda kuanzia ugenini. Ukienda ukiharibu ugenini, ukirudi nyumbani unajipanga kwa kila aina ya mbinu. Ikiwezekana mgeni wako akija unaweza kumpikia hata ugali wa dona na maharage ili akila avimbiwe, anaingia uwanjani anahisi usingizi ili uweze kumpiga. Kwa mantiki hiyo ni moja advantage ambayo Yanga anaweza kuitumia. Sasa tunaenda kucheza na Rivers tarehe 22, tarehe 23 kule kwao, nadhani ni uwanja utakuwa uko Lagos, ndio uwanja wa mechi. Lakini tunaenda tuna kisasi. Tuna kisasi mwaka 2021, 2021 walitufunga Dar es Salaam goli 1-0. Lakini walivyofanikiwa kutufunga Dar es Salaam goli 1-0, tukarudi tena kwao wakatufunga tena goli 1-0. Bimaana akatuondosha kwenye mashindano, tulikuwa tumefungwa goli ngapi? Goli 2. Tuangalie kikosi kilikuweje cha mwaka 2021. Kikosi ilikuwa sio kikosi kama tulichokuwa nacho leo. Hatukuwa mabingwa. Tulienda kama favor ambao ilitengenezwa na wenzetu ambao walikuwa mabingwa kwa wakati huo na kufika hatua robo finali kutengeneza nafasi ya kuingiza timu 4. Klabu bingwa timu 2, shirikisho timu 2. Tukaenda kama washindi wa pili. Lakini pamoja na kwenda washindi wa pili tumefungwa, hatukufungwa kifungo cha aibu. Tumepigwa goli 1 Dar es Salaam, tumefungwa goli 1 Lagos, tukarudi nyumbani. Lakini tumefungwa na nani? Tumefungwa na bingwa wa nchi. Tunafungwa na bingwa nchi gani? Nchi ya Nigeria, ambao wakati huo hata kwenye nafasi za ligi, yani ligi bora katika ligi yetu na ligi yao ya kwao ilikuwa ni bora. Na wao ni mabingwa kwenye taifa lao. Sasa leo hii sisi tuko juu kwenye nafasi ya ligi, ni mabingwa wa Tanzania, tunaenda kuwa mabingwa watetezi, tumeboresha kikosi, tunaenda kukutana nao, tunaenda kuanzia kwao kama alivyoanzia kwetu. Na imani kule kwao tunaenda kuwafunga goli 2 mpaka goli 3 kesho kutwa Jumapili. Lakini wakati huo huo tutakaporudi hapa tarehe 29 ya mwezi huu huu tunakutana kwa Mkapa. Tulichomfanyia Mwarabu kwa Mkapa tunakuja kuwafanyia tena Rivers. Lakini historia kuwafanyia vibaya hawa watu weupe tumeanza mwaka huu baada ya kuwafunga African Club nyumbani kwao, tumewafunga na kuwatoa kwenye mashindano ya CAF. Dar es Salaam tumekuja tumetoka nao sare bila goli. Lakini tumerudi kwa tunasema tunaenda kuwafunga na kuwatoa kwenye mashindano. Sio kuwatoa tu wala kuwafunga na kuacha, hapana. Tunawafunga na tunawatoa kwenye nini? Kwenye mashindano. Yoyote hapa aniambie, African Club walikuwa na goli ngapi wakati wanacheza na Yanga? Na Yanga alikuwa na goli ngapi? Majibu ni goli 1 lililofungwa na Yanga na mfungaji ni Aziz Ki. Lakini tunatoka hapo tunakuja tunacheza na nani? Na Waarabu wenzao wa nchi hiyo hiyo ambao wao wanaonekana nao walikuwa vizuri kuliko wale wa African Club. Tumeenda kucheza nao kwao wakatufunga goli 2-0. La kipindi, magoli ya kipindi cha kwanza kabla tujajipanga vizuri. Tukasema tunakuja kulipiza kisasi kwetu. Na sisi tulivyokuja kwetu tukafunga goli 2-0. Kwa mantiki hiyo, utaratibu, mipango na nia ya kuwafunga Rivers iko wazi. Tunaenda kuwafunga kwao wastani wa goli 2 mpaka goli 3, ikiwa ni njia ya kulipiza kisasi kama tuliweza kulipiza kwa Waarabu. Na wanakuja Dar es Salaam tena tunalipiza kisasi kama alivyoweza kulipiza kisasi kwetu, wa kutufunga nyumbani kwetu na kwenda kutufunga nyumbani kwao. Mwaka huu ni mwaka wa Yanga. Yanga sio ya robo finali kwa upande wa shirikisho. Na imedondoka shirikisho kwa bahati mbaya baada ya kufeli kwenye upande wa klabu bingwa kwa kipigo cha goli 1-0 tulichofungwa na nani? El Hilal. Sasa tunakuja tuangalie. Tumekuja shirikisho kama mabingwa wa shirikisho kwenye nchi yetu. Tumeenda nafasi ya klabu bingwa kama mabingwa wa nchi. Kwa mantiki hiyo tunastahili kuchukua ubingwa wa shirikisho baada ya kuuachia ubingwa nini? Wa klabu bingwa, ambao unajua ubingwa wa klabu bingwa unaweza ukaenda katika mataifa mawili ila sio Tanzania. Klabu bingwa unaweza ukaenda kwenye mataifa mawili ila sio Tanzania. Kama hautaenda Misri utabaki Morocco. Lakini Tanzania ubingwa utakuwa ni ndoto kwa kuletwa na Simba, ila unaweza ukaletwa mwakani na Yanga. Na Yanga mwaka huu inaenda kuvunja mwiko wa kuleta ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza.
Yanga wanaileta hapa kama ilivyokuwa mara ya kwanza Yanga kufika robo finali shirikisho na Simba kufika robo finali klabu bingwa, timu mbili mfululizo kutoka Tanzania au Tanganyika ya asili. Toka nchi hii imeumbwa Tanganyika au Tanzania tuje kuingiza timu mbili hatua ya robo finali mashindano ya Kafu. Kwa mwaka huu tumeingiza timu mbili, lakini tuangalie timu mbili hizi zimeingia kwa utaratibu gani. Ndugu mwandishi, ukiangalia mpaka tunaingia hatua ya robo finali ambayo tunataka twende nusu finali sasa. Nimetanguliza kwa hatua ya nusu finali kwa sababu tunaelekea nusu finali. Na tunaenda nusu finali, tunaenda kucheza finali. Tunapofanikiwa kucheza finali tunakuwa Dar es Salaam. Sasa nakuja nikuhakikishie ili ujue kikosi cha Yanga na kikosi cha Simba pamoja na kuwa ametufunga juzi, ni ile goli, magoli ni magoli ya mipango. Lakini tukija kwenye magoli ya usahihi uwanjani, tunacheza mechi ya michuano ya klabu bingwa. Tunacheza mechi ya michuano ya shirikisho. Tumefungwa magoli ya aina gani? Mwandishi, wakati tunacheza mechi zetu nne, za upande wa klabu bingwa, hatua ya awali na hatua ya kwanza, tumefungwa magoli mawili. Tumefungwa magoli mawili, lakini sisi tukawa tumefunga magoli 10. Kilichosababisha tuondoke ni hatua ambayo tunaenda kwenye hatua ya mtoano. Lakini mechi ya kwanza tumeshinda magoli 4, na mechi ya pili tukashinda magoli 5, na mechi ya tatu tukatoka sare ya 1-1, na mechi ya nne tukafungwa goli 1 upande wa klabu bingwa. Tunatoka hapo tunakuja kucheza nini? Tunakuja kucheza playoff kwa kuingia hatua nini ya makundi shirikisho. Mechi ya kwanza tunashindwa kufungana. Mechi ya pili tunafunga goli 1. Tunafanikiwa kuingia hatua nini ya makundi. Tunaingia kwenye makundi, tuangalie tulichokifanya. Mechi ya kwanza tunafungwa goli 2-0. Mechi ya pili tunashinda dhidi ya nani? Monastir. Mechi ya kwanza Monastir wanatufunga goli 2-0. Mechi ya pili tunashinda goli 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Mechi ya tatu tunaenda kucheza na Bamako, tunatoka sare ya 1-1. Tunarudi Dar es Salaam tunafunga Bamako 2-0. Tunatoka tunawasubiri nani? Monastir. Wanakuja tunawafunga 2-0. Jumlisha magoli hayo. 3-1 na 2 na 2-0, tunakuja kubalance, tunakuwa hatuna goli. Tunakuja tunashinda goli 2-0. Tunakuwa na magoli mangapi? Mawili ya faida mkononi. Tunakuja tunashinda tena magoli 2-0. Tunakuwa na magoli 4 mkononi. Tunakuja tunashinda mechi ya mwisho goli 1-0. Tunakuwa na magoli mangapi? 5 mkononi. Tunatoka hapo tunaingia hatua ya robo finali. Tunachokifanya ni mwendelezo wa matokeo mazuri. Tunafanya mwendelezo kwa sababu gani? Leo hii tunaenda kukutana na watu ambao tuna kisasi nao. Kisasi hata kwenye dini kimeruhusiwa. Kulipa kisasi ni haki. Kulipa kisasi ni haki. Sasa kwa nini tusilipe kisasi kwa Rivers? Wamekuja wakatufunga Dar es Salaam. Tukatoka Dar es Salaam tukaenda kwao wakatufunga. Leo hii tunaenda kulipa kisasi. Wao wameboresha, wao wameboronga, sisi tunaenda kulipiza kisasi. Sasa kisasi chetu tunalipiza kwa hasira zaidi, kwa sababu siku zote mlipaji kisasi analipiza kwa tukio kubwa kuliko aloanzisha. Na siku zote anayeonekana mbaya ni yule anayelipiza kisasi. Sasa ubaya wetu utaonekana tutakapolipiza kisasi. Kisasi tutalipa kwa kufunga goli 2 mpaka goli 3 kule Nigeria, lakini tarehe 29 Dar es Salaam tunalipiza kisasi kwa kufunga goli 3 mpaka goli 4.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.